Kuharibu mali yetu ambayo tumetafuta kwa jasho. Mimi najua sehemu hii ya Laikipia na watu wa area hii, hii dunia yetu, mimi natoka tu ni jirani yenu hapa. Hii sehemu yetu tulifunzwa siasa nzuri na Mzee Kenyatta na siasa nzuri na Mzee Mwai Kibaki marehemu na pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mstaafu. Sisi hatuchomi mali. Sisi mali yetu ndio inachomangwa huko mbali, lakini hatuchomeani mali yetu, kwa sababu ile mali, ile supermarket mtu ameweka pale, hata kama ni yake na familia yake, ameajiri watoto 10 wa hiyo area, si wanapata mshahara hapo? So hii siasa tunaletewa ya vita, mimi na ilaani, and I want to say will not allow people who want to assume power through violence and terrorizing citizens. Ni kama kujilazimisha. Siasa sio mambo ya vita. Siasa mtu anatoa sera. Sisi tumekuja hapa tunasema ile William Ruto anafanya, ile amefanya, ile inaendelea kufanywa, ile itafanywa. The other team should also come and tell us what they have done and what they intend to do. Na mwenye atapata umaarufu achaguliwe, huyo ndio atakuwa kiongozi wetu. Mwenye atakosa angojee, atakuwa kiongozi siku ingine. Lakini sio kujilazimisha kwa nguvu na vita na kuleta mvurugano wa wananchi wenyewe kwa wenyewe, ati mrengo huu mrengo ule. Kwani siasa ni uadui? Siasa ni uadui? Si ni mashindano tu ya uongozi. Mwenye anapata anakuwa kiongozi wetu, mwenye hajapata leo atapata siku ingine. Siliona wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kushindana na Mwai Kibaki, wazee wakamuita wakamwambia, wewe kijana, wewe, siku hiyo alikuwa kijana, wachana na huyu mzee afanye two term, ngojea. Uhuru alikuwa anachochewa hapo aingie kwa opposition, na hapo mwaka 2 tu 205 akawachana na opposition akasimama nyuma ya Kibaki. Hata hakusimama 207, alikuwa amesimama 202 akashindwa na Kibaki. Sasa akachochewa, kwa sababu umeshindwa na Kibaki, mletee vurugu, kuwe na mfarakano, ati hata wewe utakuwa kiongozi. Wazee wakamwambia hapana, kama Mwai Kibaki amekushinda, kaa nyuma yake, ngojea. 207 Uhuru Kenyatta hata hakusimama, alikaa nyuma ya Mwai Kibaki. Si baadaye huyo Uhuru Kenyatta Mungu alimjalia akakuwa rais hata yeye. So in the end we ended up having Kibaki two term, Uhuru Kenyatta two term. Ni faida si faida? Kama angeleta hiyo mvurugano, si tungepoteza two term moja hapo, ingepotea hapo katikati. Yeah, so watu wasituletee siasa ngeni hapa ya vita. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa. Mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nataka kuachia hapo. Mimi nimekuja hapa na wakati tulikuwa na rais huko Nyeri asubuhi, nilimwacha huko, nikamwambia nitapitia Laikipia West. Alinituma na salamu. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais ya ukweli? Na hiyo salamu ya rais ni ya kusema na kutenda, ni ya kusema na iko salamu ya kusema ya mdomo, lakini pia niko na salamu yake ya kutenda ya matendo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze salamu ya rais? Niseme? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua? Kwani mko na habari? Niseme nisiseme? Lakini kabla niseme, nikirudi Nairobi nisalimie rais. Hebu nionyesheni kwa ishara ya mkono wale wanasema nisalimie rais. Nimwambie arudi hapa. Nimwambie yeye ni two term. Ni two term ya William Ruto. Basi nikisema harambee mnasema two term harambee. Naomba tusimame tupokee salamu ya rais ya vitendo kwa vikundi vya akina mama na wanabiashara hapa.
Si fire. Noma si noma.
Fire si fire.
Two term si two term.
Two term si two term.
Fire si fire.
Wacha we DJ ngoja.
Noma si noma.
Hiyo wimbo utaweka huko mwisho. Wacha kwanza nitoe salamu ya rais. Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnafikiri ni 10,000, 20,000, 50,000?
Mumekataa aongeze ifike 200, 300, hata hiyo mmekataa aongeze, rais aongeze ifike 400, 450, 500, bado. Ala, mbona mnawekea boss pressure hivi jameni?